Mungu anakwenda kuinua kizazi kilichobarikiwa.
Today, God is going to lift up a blessed generation.
Kilicho? Mwambie mwenzako leo
A blessed generation. Tell your fellow today,
usikae kiasarasara.
do not stay in your loss.
Mwambie tena leo kaa mkao wa kubarikiwa.
Say today, stay in position to be blessed.
Hebu mwangalie mwenzio usoni,
Look at your fellow on the face.
anaonekanaje?
How does he look?
Amekujaje?
How did he come?
Amekuja akiwa amejikataa, amejikubali?
Did he come while he rejected himself or accepted himself?
Wewe unamsemea. Uwe hai.
Be alive.
Jiangalie wewe mwenyewe kwanza, juu mpaka chini.
Look at yourself from above to below.
Umejikubali, umejikataa?
Have you accepted yourself?
Jipigie makofi basi. Tunapokuwa katika ibada kama hii, jambo la kwanza, anayetaka kubarikiwa lazima avae vizuri.
When we're in a service like this, the first thing, the one who wants to be blessed must dress well.
Kwa hiyo nitakaoona wamevaa vibaya usishangae nikakukemea hapo hapo,
So those who are dressed badly,
kwa sababu najua hii ni roho chafu. Amen.
that is the evil spirit.
Mwangalie mwenzako mguuni, amevaa kiatu cha aina gani? Yebo yebo, kanda mbili. Kavaaje? Yeyote yule, we mwangalie kavaaje.
Look at your fellow.
Muulize, unajua leo ni ibada gani?
Do you know what service it is today?
Anajua ni ibada gani?
Do you know what service it is?
Ya kubarikiwa, lakini kaja kama maskini.
To be blessed.
Mwambie mwenzako, badilisha mtazamo wako leo.
Tell your fellow to change the way he looks at himself.
Haijalishi una kazi au una kazi, lazima uende kubarikiwa.
It doesn't matter if you're employed or not, you're going to be blessed.
Kuna namna ambavyo Bwana atakufungulia milango.
There is a way in which God will open doors.
Kuna namna ambavyo mirija ya baraka itakuwa wazi kwa ajili yako.
There is a way in which the doors will be open for you.
Milango ambayo usingeweza kutarajia kuona na kuingizia fedha, mirija ambayo usingeweza kuona na kuletea baraka, utaona baraka zinamiminika kwako.
The straws that you wouldn't have thought that they would bring blessing.
Come on, sema amen kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Sema amen tena ya ushindi.
Say amen with conquering.
Nilimwambia Bwana namna hii, kama mimi umenibariki
I told the Lord like this. If you have blessed me
na television
with a television
inayotazama dunia nzima,
that has been watched all over the world,
kila atakayekuwa mbele yangu lazima abarikiwe.
everybody before me shall be blessed.
Kutoka kwenye ulinzi,
From the security guards, from security.
ulinzi, kirungu. Alafu unaanza ulinzi, umemaliza form 6, unataka kwenda ikiwezekana chuo, unaanza na ulinzi.
Then you conclude from 6 and going to college, you begin with security.
Haikubaliki kabisa.
He will bless you.
Lakini kutoka kwenye ulinzi,
But from security
malizia, mkurugenzi wa TV,
to the security of television,
prophet wa dunia.
the prophet of the world,
Haleluya! Nitaomba upako alionipa Bwana umiminike kwako.
I will ask the anointing that God has given me to come to you.
Nataka kizazi chako kikamiliki baraka za kwako.
I want your generation to impart your blessings.
Wajukuu zako wakaone baraka zako.
Your grandchildren should see your blessings.
Vitukuu vyako vikaone baraka zako.
Your great-grandchildren should see your blessings.
Kama unaingia nyumbani mwa Mungu alafu hausikii habari za baraka zako,
If you enter into the house of the Lord and you're not hearing of your blessing,
ni sawasawa na umeingia kwenye kibanda cha mganga wa kienyeji.
it is as if you're going to a witch doctor's house.
Sasa hapa sio kwa mganga wa kienyeji.
This is not at a witch doctor's.
Hapa ni nyumbani mwa Bwana penye uponyaji na baraka.
This is in the house of the Lord where there is blessing and healing.
Hii inaitwa nyumba ya uponyaji na baraka.
This house is called the house of blessing and healing.
The home of blessings and healing. Kwa hiyo leo nakwenda kuzungumza habari ya baraka.
Today I'm going to speak of blessing.
Tumesikia sana uponyaji, sema amen.
We have heard a lot about healing.
Sasa baada ya kuponywa, baada ya kufunguliwa, nini wanatakiwa kujua kwenye maisha yako?
After being healed and delivered, what are you supposed to know?
Naomba ukae pale ulipo. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Yes, ukimchukua
If you take
mtu aliyezaliwa kijijini
a person who was born in the village,
ambaye maisha yake yote yamekuwa ni shambani,
who his whole life was in the garden,
na anapotaka kujisaidia
and when he wanted to help himself,
anakimbilia kwenye kichaka,
he ran to the bushes,
alafu anajisaidia pale.
and then he helped himself there.
Maji yake ya kujisafisha ni majani.
His water to cleanse himself was the grass.
Ukamleta mtu wa aina hiyo leo mjini, lazima ufahamu kwenye kichwa chake
And you bring that person to the... You must know that in his head,
atakuwa na kichaka cha kijijini cha kujisaidia anaposhikwa na haja.
he will have a bush of helping himself.
Kwa hiyo usitegemee
You must not expect
kuona mabadiliko ya haraka kwake
to see quick change in him
unapojaribu kumuonyesha vyoo vya mjini vilivyo.
when you show him the toilets in the urban places.
Atafika nyumbani kwako kama babu yako au baba yako mzazi
He will come to your house as your parent or your younger,
au mdogo wako, vyovyote iwavyo ndugu yako, atafika nyumbani kwako kama haujamuelekeza matumizi ya choo cha kuflash kilivyo.
whoever he is as your relative. He will come to your place. If you have not instructed him of the toilet that flushes,
Kuna siku utamkuta anashindana mwanao nje
there is a day you will find him conquering with your child outside.
kwamba naomba unionyeshe wapi kuna kichaka hapa.
That may you show me where there is a bush around.
Cha nini kichaka? Anasema nataka nikajisaidie.
What is the bush of so as to help himself?
Na si ajabu ukimkuta anakimbilia kwenye kichaka alafu anajaribu kuchumana kujisaidia cha michongoma ambacho hakiwezi kumsitiri.
And it's not amazing if you see him running to a bush and he tries to help himself in that place.
Kwa nini? Kwa sababu vyoo vya ndani mule hajavijua kuvitumia sawa sawa, hajazoea kuvitumia sawa sawa.
Because he has not known how to use the toilets within. He is not used to the toilets that are within.
Na kama atalazimisha kwenda,
And if he forces to go,
si ajabu ukimkuta amechukua kikombe
it's not amazing that you find him taking a cup
akachota yale maji kidogo yaliyo kwenye choo kile,
and taking the water in the toilet
na akadhani kwamba kile ni kisima, na yeye labda ni maji ya kunawia au kupigia mswaki.
and thinking that it is a well and is the water that he can use to brush his teeth or wash himself.
Au si ajabu ukamkuta kama sio kukaa na kujisaidia kwa urahisi namna hii,
It is not amazing that you find him when sitting and helping himself easily.
basi unaweza kumkuta amesimama juu ya zile nani za kukalia, alafu ndio anajaribu kujisaidia kwa sababu ya ufahamu aliokuwa nao wa kijijini.
You may find him standing on the toilet seats. Then he tries to assist himself because of the thoughts that he had from the village.
Vivyo hivyo mtu aliyefundishwa
That a person who is taught
kufanikiwa ni anasa,
to prosper is a sin,
kubarikiwa ni dhambi,
to be blessed is a sin,
au utaingia mbinguni kwa umaskini,
or you go to heaven with your poverty.
huyu mtu kuna kazi ya kumsaidia kumfundisha kwanza,
That person, there is a job to assist him first,
ili ahame kwenye kichaka cha umaskini kwenye ufahamu wake,
so that he can shift from the bush of poverty in his life and stay in a good place of blessing.
alafu aje kwenye mtazamo mpya wa baraka. Naeleweka sawa sawa?
Am I understood?
Kuna vichaka vingi tunavyo katika fahamu zetu,
There are a lot of bushes in our thoughts,
na vichaka hivyo vimezuia baraka zetu
and these thoughts have stopped us from our blessing.
kwa namna moja au nyingine.
In one way or the other,
Baraka zetu zimekuwa mbali na sisi kwa sababu ya misingi tuliyojengewa ya imani,
our blessings are far away from us because of the origin of faith,
kwa sababu ya mafundisho tuliyojengewa ya imani.
because of the teachings we were taught of faith.
Kwa hiyo tumejikuta baraka haziko karibu na sisi
So we find our blessings far away from us
kwa sababu ya misingi ya imani katika madhehebu yetu, katika dini zetu.
because of the origin of faith in our religions,
Sasa leo nataka tutie moto kichaka hicho cha umaskini.
So today I want us to burn that bush of poverty.
Nasema nataka nitie moto kichaka hicho cha umaskini ndani yako.
I want to burn that bush of poverty today.
Nataka nitie moto kichaka cha umaskini ndani yako.
I want to burn that bush of poverty within you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Njia za kiungu za kubarikiwa kifedha.
The godly ways to be blessed financially.
Sema na mimi, njia za kiungu za kubarikiwa kifedha.
Say the godly ways of being blessed financially.
Sema tena, njia za kiungu za kubarikiwa kifedha.
Say the godly ways of being blessed financially.
Sasa
Now,
tuangalie neno baraka.
let us look at the word blessing.
Baraka kulingana na tafsiri ya kamusi sanifu ya Kiswahili,
Blessing. Blessing according to the translations of Swahili,
baraka inatafsiriwa kama
it is translated as
mambo mema
good things
kwa ujumla wake.
at whole.
Mambo mema kwa ujumla wake.
Good things at whole.
Lakini pia inatafsiriwa kama mafanikio,
But also it is translated as prosperity.
fanaka, ustawi,
Prosperity,
neema,
blessing, grace.
heri. Kwa hiyo neno baraka linatafsiriwa kama mambo mema kwa ujumla wake, mafanikio, fanaka, ustawi, neema, heri.
So the word blessing, it is translated as good things in whole, prosperity, grace.
Sema mafanikio, fanaka.
Say prosperity,
Sema fanaka, neema, ustawi, heri.
grace.
Ndiyo. Lakini pia baraka inatafsiriwa kama wingi wa vitu.
But also, blessing is translated as a lot of things.
Wingi wa vitu.
A lot of things.
Wingi wa vitu.
A lot of things.
Tungeweza kusema ana baraka ya majumba,
We may say that he is blessed with buildings.
ana baraka ya magari,
He is blessed with cars.
ana baraka ya watoto,
He is blessed with children.
ana baraka ya mashamba,
He is blessed with farms.
ana baraka ya fedha.
He is blessed financially.
Bwana asifiwe sana.
Blessed be the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Blessed be the Lord.
Wangapi wananielewa katika msingi huo?
How many of you have understood me?
Sasa
Now,
kama tunaangalia njia za kiungu za kubarikiwa kifedha,
if we look at the godly ways of being blessed financially,
lazima tuangalie malengo ya ili somo ni nini.
we must look at the importance of this subject.
Malengo ya ili somo na huu ujumbe ambao nimeutangaza ni nini?
We must look at what the efforts of this subject.
Lengo la kwanza
The first importance.
ni ili tuelewe mapenzi ya Mungu juu ya mafanikio ya kifedha.
It is so as to understand God's will on financial prosperity.
Ni ili tuelewe mapenzi ya Mungu.
So as we can understand God's will,
Sema mapenzi ya Mungu. Ndiyo, tuelewe mapenzi ya Mungu juu ya mafanikio ya kifedha.
to understand God's will on financial prosperity.
Namba mbili
The second thing,
ni ili tujue ukweli,
so as to know the truth
ukweli juu ya mafanikio ya kifedha.
on financial prosperity,
Ukweli juu ya mafanikio ya kifedha.
the truth on financial success.
Namba tatu, malengo ya hili somo. Namba tatu
The third thing,
ni ili tujue mafanikio ya kifalme.
so as to know the prosperity of kingship.
Tupo katika ufalme wa Mungu.
We are in the kingdom of God.
Tunaishi katika ufalme mpya, sio ufalme wa kishetani, sio ufalme wa nguvu za giza, sio ufalme wa kichawi na kiganga.
We are in a new kingdom, not the kingdom of the devil, not the kingdom of the power of darkness, not the kingdom of witchcraft and sorcery.
Tumeingia katika ufalme wa kiungu.
We are in the kingdom of God.
Sasa lazima tujue mafanikio ya kifalme yalivyo.
Now, we must know the prosperity of kingship.
Kwa nini Mungu anataka kutufanikisha?
Why does God want us to prosper?
Na kwa nini Mungu atufanikishe sisi sote,
And why should God make us prosper, especially financially?
hasa kifedha? Bwana asifiwe sana.
May the Lord be blessed.
Lakini mwisho tutaangalia jinsi ya kufanikiwa.
At the end, we'll look on how to succeed. In these 3 days,
Bwana anipe neema kukuelekeza vizuri ili ukitoka hapa
God should give me grace to instruct you so that when you come from here,
mtu yeyote asikubabaishe kama mbarikiwa wa Bwana.
nobody should make you stumble.
Sema amen kwa jina la Yesu Kristo.
Say amen in the mighty name of Jesus.
Sema amen kwa jina la Yesu Kristo.
Say amen in the name of Jesus Christ.
Sasa
Now,
kinyume na anza, kinyume cha baraka ni laana.
the opposite of blessing is curse.
Kama hauna baraka, maana yake unatembea kwenye laana.
If you do not have blessing, it means you're walking in curse.
Na laana ni umaskini.
And curse is poverty.
Na umaskini ni laana.
And poverty is curse.
Laana ni umaskini.
Curse is poverty.
Na umaskini ni laana.
And poverty is curse.
Na kinyume cha umaskini au laana ni baraka.
And the opposite of curse or poverty is blessing.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo wapi upo? Uko kwenye baraka au uko kwenye umaskini na laana?
Where are you? Are you in blessing or in curse?
Nikisema umaskini au laana, maana yake kupungukiwa na baraka husika,
When I say poverty or curse, it means lacking a certain blessing.
kupungukiwa na vitu vya msingi muhimu ambavyo tumeona kwenye tafsiri ya baraka.
It means lacking necessary things which you've seen in the translation of blessing.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa
Now,
sio mpango wa Mungu.
it is not God's plan.
Narudia tena, sio mpango wa Mungu mwanadamu awe maskini.
It is not God's plan that men should be poor.
Sio mpango wa kiungu.
It is not a godly plan.
Sio mpango katika ufalme wa Mungu tulionao
It is not a plan in God's kingdom that we are in, that man should be poor.
mwanadamu awe maskini. Ila mwanadamu amejifanya maskini mwenyewe.
That man has made himself poor.
Mwanadamu amejifanya maskini mwenyewe.
Man, he has made himself poor.
Uwe hai.
Be alive.
Utaniuliza, nabii, kivipi mwanadamu kajifanya kuwa maskini?
You may ask me, Prophet, how can a man be poor?
Tutaangalia katika maandiko kadhaa
We'll look in certain scriptures
ambayo yatakuonyesha nini Mungu anasema kwenye ufalme wake
which shows what God says in his kingdom
juu ya mafanikio yako, juu ya watu wake walio katika ufalme.
on prosperity in his people of the kingdom.
Na utaona kwamba si Mungu anayetaka wanadamu wawe maskini.
And you'll see that it is not God that wants men to be poor.
Kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 25,
In the book of Psalms, chapter 37 and verses 25,
Biblia inasema hivi:
the Bible says this.
nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake ukiomba chakula. Hebu sema na mimi, nilikuwa kijana.
Say along with me, I have been young.
Nilikuwa kijana
I have been young.
nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa,
And now I am old. Yet I have not seen the righteous forsaken,
wala mzao wake akiomba chakula.
nor his seed begging bread.
Mzaburi huyu anaeleza mawazo ya kiungu.
He is telling of the thoughts, the godly thoughts.
Anasema tangu nimekuwa kijana
He is saying, since I was young,
mpaka sasa mimi ni mzee, sijawahi kuona uzao wa mwenye haki.
until recently I'm old, I have not seen the righteous.
Mwenye haki ni mtu aliyeshikamana na Mungu.
The righteous is the one who is staying with God.
Mwenye haki ni mtu anayetembea na Mungu.
The righteous is the one who walks with God.
Anasema sijawahi kuona watoto wake wakiomba chakula.
He is saying, I have not seen his children beg for food.
Sijawahi kuona Mungu akiwa amemwacha huyu mwenye haki.
I have not seen God forsaken him.
Uwe hai.
Be alive.
Lakini leo hii iko tofauti.
So today there is a difference.
Nyumba za wenye haki wamepungukiwa na vitu vingi.
The household of the righteous, they are lacking certain things.
Wengine wanakula kwa shida.
Some of them are eating in struggle.
Akila mara moja ndio imetoka.
When they eat once, it's out.
Kama ni mara mbili anamshukuru Mungu.
If it is twice, they thank God.
Na angalia aina ya chakula anachokula.
And they look at the food they are eating, bread and water,
Mkate na maji. Kwa sababu hata hela ya kununua chai hana.
because they don't even have money to buy tea.
Hana pesa kununua sukari na majani ya chai.
They don't have money to buy sugar.
Kwa hiyo mkate anatafuna hivyo hivyo na meza na kwenda kulala.
So they eat the bread and the water.
Na mwingine kama atakula wali na nyama atamshukuru Mungu kweli kweli usiku kucha.
And some of them rice and meat, they thank God.
Na watoto wanaweza wakashangilia humo ndani mpaka basi. Lakini haya ni mapenzi ya Mungu? Jibu la sivyo.
But is this the will of God? The answer is no.
Mzaburi anasema Tangu nimekuwa kijana
The Psalms is saying, since I have been young and now I am old,
mpaka sasa mimi ni mzee, sijawahi kuona uzao wa mwenye haki umeachwa na wala watoto wake wakiomba chakula.
I have not seen the righteous forsaken, nor his seed begging for bread.
Hajawahi kuona mtoto anatoka wa mwenye haki anatoka ndani alafu anaenda kugombana mtoto wa jirani kwa sababu ya kupewa andazi.
He has not seen a child going out, going to fight with a neighbor so as to go give an allowance.
Anakuja analia amepigwa kwenzi, anaingia ndani, mama, mama, we nini? Anasema ameninyima andazi. Nani? Rama. Amenyima andazi. Nani? John. Amenyima andazi. Nani? Hamisi. Anasema iko kitu hajawahi kuona mtoto mwenye haki analilia, anaomba chakula nje.
He is saying he has not seen the righteous beg for food.
Leo hii marafiki wengi, ndugu wengi
Today, a lot of friends and relatives
wanavizia nyumba za watu
are looking for people's houses
majira ya chakula kutengenezwa au kupikwa.
during the food session.
Wanavizia muda ambao watu watakuwa saizi ndo wanakanga kanga au wanapalilia palilia wali pale, ndo yeye anaanza kusogea sogea. Na wale ambao wanajifanya wanasoma Biblia ndo wanasogea pale na maandiko. Zaburi ya 22 inasemaje? Tuangalie kidogo. Waebrania inasemaje? Kumbe anavizia kile chakula. Anakuja na stori za uongo za umbea.
They come with fake stories.
Kumbe anavizia kile chakula. Tatizo liko wapi?
Where is the problem?
Kuna mahali mtu huyu ameachwa na Mungu.
There is a place somebody's been left by God.
Kwa hiyo anahangaika.
So he's struggling.
Kuna mahali ameachwa na Mungu.
There is a place he's left with God.
Uzao wake unatafuta chakula.
His generation is looking for food.
Kwa jina la Yesu, chochote ambacho umepungukiwa leo kiongezeke.
In the name of Jesus, whatever you are lacking, it will be increased today.
Leo kiongezeke.
It will be increased today.
Nina uhakika baada ya somo hili
I am sure after the word, you won't be as you are.
utabaki vile ulivyo na hutajuta kuhudhuria kwenye hiki kipindi.
And you won't regret to come to this session.
Sema amen tena kwa sauti yako.
Say amen with a loud voice.
Sema tena amen kwa sauti yako.
Say amen with a loud voice.
Sikiliza.
Listen.
Sio mpango wa Mungu mwanadamu apungukiwe na vitu katika maisha yake,
It is not God's plan that man should lack things in his life, that he shall lack blessing in his life.
apungukiwe na baraka juu yake. Sio mpango wa Mungu wewe ukose mashamba, wewe ukose biashara yenye faida.
It is not God's plan that you should lack gardens, that you should lack a prospering business.
Sio mpango wa Mungu kwamba wewe upungukiwe na uzao.
It is not God's plan that you should lack children.
Sio mpango wa Mungu kwamba wewe usiwe na usafiri wako.
It is not God's plan that you should not have your own transportation.
Lazima uwe na usafiri wako.
You must have your transportation.
Lazima uwe na nyumba zako.
You must have your house.
Lazima uwe na mali zako.
You must have your property.
Lazima uwe na familia yako bora.
You must have your better family.
My God, my Lord. Wakati Mungu anamuumba Adamu bustanini,
While God was creating Adam in the garden, the word says clearly, God
maandiko yanasema wazi, Mungu alitengeneza bustani, na alipoifanya bustani akamchukua mwanadamu akamweka ndani ya bustani
created the garden. And when he made the garden, he took man and put him in the garden.
na akampa kazi ya kufanya ndani ya bustani.
And he gave him a work to do in the garden.
Akamwambia mwanadamu, utaitunza bustani,
And he told man, you will keep the garden.
utailima bustani, na matunda ya bustanini yatakuwa chakula chako.
You will plant the garden. And the fruits of the garden will be your food.
Na ndani ya bustani Mungu alimtengenezea mito,
And within the garden, God created pillows, water.
maji, sio tu yaliyokuwa yananyweshele bustani,
Not only that watered the garden,
lakini yaliyokuwa maji yale yanamfanya Adamu na Hawa
that made Adam and Eve
waweze kuoga na kuwa na afya njema kila itwapo leo.
to bath and to be healthy.
Kwa lugha nyepesi ya kiufunuo, ungeweza kusema mwanadamu alitengenezewa swimming pool na Bwana mwenyewe kwa mara ya kwanza bustanini.
In a simple language of Revelation, you may say that man had been made for a swimming pool.
Je, nyumba yako ina swimming pool?
Does your house have a swimming pool?
Ushawahi kuwaza ujenge nyumba yenye swimming pool?
Have you ever thought of building a house with a swimming pool?
Mwangalie mwenzako usoni.
Look at your fellow on the face.
Angalia alivyochoka.
Look at how he's tired.
Unaona kama prophet anaongea hadithi ajabu ajabu. Lazima ujenge nyumba nzuri yenye swimming pool kwa jina la Yesu.
You must build a good house with a swimming pool in the name of Jesus.
Nasema lazima ujenge nyumba nzuri yenye swimming pool ndani yake.
I am saying it is a must. You must build a good house with a swimming pool in it.
Sema amen kama unaamini.
Say amen if you believe.
Sikiliza, mimi sio mganga wa kienyeji.
Listen, I'm not a witch doctor.
Mimi ni prophet, ni masihi wa Bwana.
I'm a prophet and God's Messiah.
Na kama ni masihi wa Bwana, kile ambacho Bwana amefanya kwangu lazima afanye kwako.
Whatever God has done to me, must do it to you.
Nasema kile ambacho Bwana amefanya kwangu lazima afanye kwako.
I'm saying whatever God has done to me, must do it to you.
Yesu akasema, mmeniona mimi, mmemwona Baba.
And Jesus said, you have seen me, you have seen the Father.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Tena wakati anaondoka Yesu anasema, ninakwenda kwa Baba kuandalia makao,
And when he was departing, he's saying, I've gone to my Father to prepare a place for you.
ili mahali mimi nilipo nyinyi mpate kuwepo.
So where I am, that you should be there.
Unajua maana ya makao?
Do you know the meaning of place?
Sio nyumba ya kawaida.
It is not
Mansion. Uwe hai.
be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Makao sio nyumba ya kawaida.
It is not a normal place.
Iko inakusubiri mbinguni.
It is the one that is waiting for you in heaven.
Zinatusubiri mbinguni.
It is waiting for you in heaven.
Kwa hiyo kama ni baraka za mwana wa mfalme hapa duniani, lazima zifanane na za mbinguni.
So if it is blessing of the child of God on earth, must resemble of heaven.
Sikiliza, hujanielewa sawa sawa.
You have not understood.
Kimsingi sisi watoto wa Mungu ni raia wa mbinguni.
We children of God are citizens of heaven.
Na maandiko yanasema hivi, sisi tu raia wa mbinguni.
And the word says we are citizens of heaven.
Kwa lugha nyingine, sisi hapa duniani tu wakimbizi.
So we are just refugees here.
Hatuna uraia wa duniani.
We do not have citizens on the earth.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo kama tunaishi duniani, lazima tuishi kwa mfano wa wapi?
So if you are living on earth, we must live by the heavens examples that is ours.
Wa mbinguni, ambako ndio kwetu. Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Okay, ukienda kwenye makambi ya wakimbizi,
If you go to refugees places
labda Kigoma kule,
in Kigoma,
uende Katumba kipindi hicho, au wapi Ulyankulu, ukienda kwenye makambi ya wakimbizi, huwezi kukuta wakimbizi kwa 90% wanaishi kwa mila za Tanzania.
we cannot
Utakuta wakimbizi wanaishi kulingana na mila za wapi? Za kwao. Wapi? Kama ni Burundi, kama ni Kongo, kama ni Rwanda, wanaishi kulingana na mila za, kwa sababu wanajua no, sisi hapa tumekuja kama wakimbizi, hatuwezi kuishi kulingana na mila za Watanzania.
live as the tribes of God.
Wao wana mila zao, sisi tuna mila zetu.
They've got their tribes and we've got ours.
Kwa sababu wanajua wao wako kama wapitaji tu, muda wowote wanaweza wakaenda kwao.
They know that they are passing by at any moment they can go to their place.
Na wanaweza wakajenga vijumba kama vya kwao, wakaimba nyimbo kama za kwao, wakavaa kama wako kwao, wakaishi yani kama wako kwao.
And they can build houses as theirs. They can sing songs as theirs. They can dress as they dress. They live as they are at their place.
Sasa sisi kwetu ni mbinguni.
Now us, our place is in heaven.
Maisha anayoishi Mungu mbinguni, maisha wanayoishi watakatifu walioko mbinguni,
The life that God in heaven is living. The life that they're living, the faithfulness in heaven.
maisha anayoishi Yesu mbinguni,
The life that Jesus is living in heaven
lazima yafanane na maisha yetu hapa duniani sisi.
must resemble our life on earth.
Kama amesema anaenda kutuandalia makao, lazima tujue kuna makao.
If he has said he's going to prepare a mansion, we must know there is a mansion, a good place.
Sio makao ya kawaida, makao mazuri. Kwa lugha nyingine, hautakiwi wewe hapa duniani kuishi bila kao lako inayofanana na mbinguni.
In other words, you're not needed on earth. To say without a place that is resemble heaven.
Kama unanielewa sema amen.
If you have understood, say amen.
Mungu hajakuandalia ukae nyumba ya kupanga duniani.
God did not prepare for your house to rent on earth.
Kwa hiyo kuanzia leo nang'oa roho ya kupanga ikuachie kwa jina la Yesu.
So today I'm removing the spirit of renting in the name of Jesus.
Nasema roho ya kupanga ikuachie kwa jina la Yesu.
The spirit of renting must let you go in the name of Jesus.
Mungu amekuandalia
God has prepared for you
maisha ya kujenga nyumba yako nzuri.
a life of building a good house
Hapo unapopanga ni kama umeweka kituo cha muda tu,
where you're renting is like you're just there for a moment while you're building your house, a good house.
wakati unajenga nyumba yako nzuri. Na ile nyumba nzuri lazima Bwana aithibitishe kwamba ni nzuri.
And that good house, and God must see that it is good.
Uwe na sababu ya kumwambia prophet, wewe ni mjumbe wa Bwana duniani, naomba tafadhali uje kubariki nyumba yangu.
You must be able to tell the prophet to bless your house.
Na nikija kubariki nyumba yangu, nyumba yako, nitakapokuwa naingia ndani, Lazima nile kona kwanza, mitaa kwanza.
And when I come to bless your house, when I get in, I must walk around the place.
Kama naendesha gari yangu wakati nakuja kwako, sio nakuja kwako, karibu mtumishi, brrr, umeshafika sebuleni.
While I'm driving my car and coming to you,
Unashuka kwenye gari, ukifunguliwa mlango umeshaingia sebuleni. Ukikaa tayari unakiona chumba cha watoto hicho hapo. Hiyo sio nyumba, mchezo huo. Bado kuna roho chafu, lazima tuiondoe hapo.
we must remove every evil spirit.
Sema amen.
Say amen.
Na drive kwanza.
You drive first.
Na yuko kila ukienda na wewe unakunja kona tu, unaweka ile indicator na mimi nakufuata. Tushaingia kwenye geti tayari la kuelekea kwako. Tushaingia kwenye geti. Alafu unapaki. Ukipaki nyumba iko wapi ile pale? Wakati unashuka namna hii tayari unapokelewa na malumalu za nje kwanza, ndio unaelekea nyumbani. Sema amen.
Say amen.
Sema lazima nibarikiwe.
Say I must be blessed.
Sema tena lazima nibarikiwe.
Say I must be blessed.
Si uko hapa, lazima kitaeleweka tu.
You are here and it will be understood.
Sema amen.
Say amen.
Lazima kitafanya nini? Lazima. Sema lazima.
Say it's a must.
Sema lazima.
Say it's a must.
Sema shetani hataki asitake,
Say if the devil wants it or not, it will be understood.
lazima kitaeleweka. Sasa Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2
Now God, in the book of Genesis chapter 2
mstari wa 8 hadi wa 17
and verses 8 to 17,
tunaona hapo Mungu anamweka mwanadamu
we can see that God has put man in the garden so as to keep it and eat
ndani ya bustani ili ailime, ale na kutunza bustani.
and take care of the garden.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2
In Genesis chapter 2,
mstari wa 8
verses 8
hadi mstari wa 17.
to verses 17,
Biblia inasema hivi:
the Bible says,
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katika bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, unaozunguka nchi yote ya Havila, ambao kuna dhahabu. Sema kuna dhahabu.
say it had gold.
Aha. Ambao kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Sema ailime na kuitunza.
Say to dress it and to keep it.
Sema tena ailime na kuitunza.
Say to protect it and to keep it.
Aha, ailime na kuitunza. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
And the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put man whom he had formed. And out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight, and good for food, the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. And a river went out of Eden to water the garden, and from hence it was parted, and became into four heads. The name of the first is Pishon, that is it which compasseth the whole land of Havilah, where there is gold. And the gold of that land is good. There is bdellium and onyx stone. And the name of the second river is Gihon. The same is it that compasseth the whole land of Ethiopia. And the name of the third river was Hiddekel.
That it is which goeth toward the east, Assyria. And the fourth river is Euphrates. And the Lord God took the man and put into the garden, and so as to dress it and to keep it. And God commanded the man, saying, Of every tree of the garden thou mayest eat, but of the tree of knowledge of good and evil thou shalt not eat it. For in the day that thou eatest thereon thou shalt surely die.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Unaona maandiko yanasema Bwana Mungu akaifanya bustani,
You see, the word says God created the garden.
na ndani ya bustani akamweka mwanadamu.
And in the garden he put man
Akamweka mwanadamu ili aitunze na kuilima bustani.
so as to keep it and to protect the garden.
Na Mungu anampa mwanadamu ndani ya bustani ile
And God gave man in that garden gold.
dhahabu. Na maandiko yanasema dhahabu iliyokuwa ndani ya bustani ilikuwa ni njema, ni safi, nzuri.
And he said that the gold was clear and gold.
Lakini Mungu anampa chakula ndani ya bustani.
But God gave him food in the garden.
Sasa kile chakula kinahitaji kutunzwa,
That food needs to be kept,
lakini aendeleze kulima kile chakula.
but to continue to plant that food.
Alime ile ardhi apate mazao, apate chakula.
To plant that land, to plant the food so as to get food.
Na ule uwezo Mungu alikuwa ameuweka ndani ya mwanadamu
And that ability was put in man.
kwamba lazima afanye kazi
That it is a must he must work
aweze kuzimaintain zile baraka zake,
so as to maintain his blessing,
aweze kumaintain zile dhahabu,
so as to maintain the gold,
aweze kumaintain vyakula vilivyomo bustanini.
so as to maintain the food in the garden.
Na Adamu akajisikia vizuri namna hiyo.
And Adam felt good.
Kwa lugha nyepesi, alijisikia vizuri kupewa kazi ya kufanya na Bwana.
In a simple language, he felt good to be given a work by God.
Kwa lugha nyingine, Bwana alikuwa amempa kazi pale bustanini ya kufanya.
In other words, God gave him work in the garden.
Ile kazi ilikuwa na lengo la kumnufaisha Adamu na Hawa.
That work, it had a purpose of prospering Adam.
Ilikuwa na lengo la kumtajirisha Adamu na Hawa.
It had a purpose of enriching Adam.
Na maandiko yanasema ndani ya bustani ile Bwana akachipusha mti mwingine wa ujuzi wa mema na mabaya.
And the word says, in that garden, God made the tree of knowledge of good and evil.
Na anampa amri Adamu, anamwambia matunda yote ya bustanini waweza kula,
And he gave a commandment to Adam that you can eat of all the fruits in the garden.
lakini matunda ya mti wa katikati ya bustani,
But the tree that is in between of the garden,
mti wa ujuzi wa mema na mabaya, anamwambia usile, usiguse.
the tree of knowledge of good and evil, you must not eat. You must not touch.
Siku utakapogusa, utakapokula, hakika utakufa.
The day that you touch and eat, surely you will die.
Maana yake nini hapa?
What does this mean?
Mapato yote Mungu alikuwa amempa Adamu,
That all that God gave Adam,
mapato yote alikuwa amempa Adamu na Hawa,
that all the income that he gave Adam and Eve,
lakini anamwambia fungu la 10 usiguse, zaka usiguse.
but he told him that the 10th offering, do not touch. Tithes, do not touch.
Siku utakapogusa fungu la 10 utapoteza baraka, utateketea, utakufa.
The day that you touch the 10th offering, you will lose your blessing. You will be perished. You will die.
Leo hii watu wengi hawabarikiwi kwa sababu gani?
Today, a lot of people are not blessed because of this.
Wanachopewa wanakula chote.
What they are given, they take it all.
Mungu amekupatia mapato yote kwenye kazi ya mikono yako.
God has given you all the income of the work of his hands.
Amekupa bustani yako mahali fulani.
He has given you a certain garden.
Inawezekana bustani yako ni garage.
It may be that your garden is the garage.
Inawezekana bustani yako ni kuuza magari au grocery ya vinywaji.
It may be selling cars or a glossary
Au inawezekana ni mifugo unafuga.
or animals to keep.
Au inawezekana bustani yako iko kwa namna nyingine yoyote ile,
Or it may be that your garden in any other ways,
lakini inakupatia mapato.
but it brings income.
Je, hiyo bustani yako unaitunza vipi?
That garden, how are you keeping it?
Kama unakula mpaka
If you're eating the tithes, the offerings, 10th offering,
zaka, fungu la 10, usitegemee kuona baraka itakuwa juu, kwa sababu baraka
do not expect to see blessing, because blessing, its opposite is curse.
kinyume chake ni laana. Ukisoma kwa muda wako Malaki sura ya 3
If you read in Malachi chapter 3
mstari ule wa 8 hadi wa 12,
and verses 8 to 12,
Utaona laana ya kutokutoa zaka.
You will see the curse of not giving tithes.
Utaona laana ya kula fungu la kumi,
You will see the curse of eating offerings.
kwamba huwezi kubarikiwa.
You cannot be blessed.
Sasa Adamu anaambiwa na Bwana
Adam was being taught by God
kwamba mti wa katikati usije ukala.
that the tree in between you should not eat.
Huu ni mti wa akili.
This is the tree of knowledge.
Huu ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
This is the tree of knowledge of good and evil.
Siku utakapokula mti huo utakufa hakika.
The day that you eat of this fruit, you will die surely.
Hakuna kitu kibaya kama kuyaasi maagizo ya Mungu.
There is no bad thing like rebelling God's word.
Kama Bwana amekupa kila baraka kwa mkono wa prophet,
If God has given you every blessing by the hand of the prophet, He blessed you with birth, He has blessed you with money, He has blessed you with properties and households, He has blessed you in your business.
amekubariki kwa uzao, amekubariki kwa fedha, amekubariki kwa mali, kwa nyumba, amekubariki katika biashara zako. Mapato hayo Bwana amekupa, lazima ujue kwenye mapato yale iko zaka ya Bwana ya kumletea Bwana nyumbani mwake.
That income that God has given you, you must know that within that income, there is a tithe that you are supposed to bring to God in His house.
Unapokula mapato yote alafu ukaacha kumletea Bwana zaka,
When you eat it, the whole offering, and you stop from bringing God tithes,
maana yake unamwambia Bwana, niko tayari kulaaniwa na wewe.
it means that you're telling God, I'm ready to be cursed by you.
Na hii ndio shida ambayo tuko nayo leo.
And that is the problem that we have today.
Tumekuwa wazito wa kuyatii maagizo ya Bwana na tumekuwa wepesi wa kuyaasi maagizo.
We are heavy of listening to the instructions of God. And we are easily rebelling against the instructions.
Ndio maana baraka haziko dhahiri juu ya maisha yetu.
And that's why the blessings are not revealed to our lives.
Bwana akupe kuto kuugusa mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika jina la Yesu Kristo.
May the Lord give you not to touch the tree of knowledge of good and evil in the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Mungu anataka kutubariki.
God wants to bless us.
Mungu anataka kutuinua.
God wants to lift us up.
Lakini lazima tuwe makini na maelekezo yake.
But we must be careful but with his instructions.
Ninapotaka kujengea hoja huku mbele,
When I'm trying to build up information here,
Ibrahim baba yetu wa imani alipokuwa anatoka
our spiritual father, when he was coming out
katika nchi ya wazazi wake,
in the land of his parents,
nchi ambayo ilikuwa na laana, nchi ambayo ilikuwa haina baraka, anatoka kwenye familia ambayo haina baraka,
a land that was cursed, a land that did not have blessing. He came from a family without blessing.
anamwacha babu yake na baba yake pale,
He left his grandparents there,
Mzee Tera na Nahori.
Terah and Nahor.
Nahori na Mzee Tera
Nahor and Terah,
walikuwa waabudu miungu tu wa kawaida.
they were normal people.
Na Mungu anamwambia toka katikati ya jamaa zako.
And God told him, come out of those people
Anamwambia uende mpaka mahali ambapo nitakuonyesha na wewe uwe baraka.
and go to the place where I will show you that you'll be a blessing.
Angalia Mwanzo sura ile ya 12.
Look at Genesis chapter 12.
Mwanzo 12.
Genesis chapter 12.
Mwanzo 12.
Genesis chapter 12
Labda tuanze ule mstari wa kwanza
from verses 1
mpaka mstari ule wa 3.
to 3.
Anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Angalia,
Look at this.
Mungu anapotaka kukubariki lazima aangalie kwanza mahali hapo umekwama.
God, when he wants to bless you, he must look at the place where you are.
Alimuona Ibrahim au Abraham amenasa kwenye laana ya wazazi,
When he saw Abraham stuck in the curse of his parents,
na alijua kwamba hapa alipo, pamoja na kwamba wana ibada zao kwenye familia, kwenye majengo yao, lakini hapa hawezi kubarikiwa.
and he knew that where he is, though they had services in the families, in the words, and he said he cannot be blessed here.
Anamtokea mwenyewe, anamwambia toka wewe kwenye katikati ya jamaa zako,
And he came, he said, come out of these people, come out from your relatives,
toka kwa ndugu zako, uende mpaka mahali ambapo mimi nitakubariki.
and go to a place where I shall bless you.
Anasema si tu kubariki, lakini nitalikuza jina lako.
And he said, not only to bless you, but I will enlarge your name.
Anamwambia na kwa wewe utakuwa baraka, na kila akubarikie wewe atabarikiwa, na atakaye kulaani atalaaniwa.
And he said, by you, you will be blessing. And whosoever shall bless you shall be blessed. And those who curse you shall be cursed.
Angalia, mwanadamu anatajwa na Mungu kwamba atakuwa baraka.
Look, God is saying that men shall be blessing.
Yaani lazima wewe ufike mahali sio tu Mungu anakubariki, lakini wewe unakuwa baraka.
You must reach a point, not only God blessing you, but you are being a blessing.
Unajua ukiwa baraka kwa watu, ukitembea, kutembea kwako watu wanabarikiwa.
You know, when you are a blessing to people, when you're walking, people are blessed.
Kuongea kwako watu wanabarikiwa.
The way you talk, people are blessed.
Kukaa kwako watu wanabarikiwa.
The way you sit, people are blessed.
Yaani kwa lugha nyingine, uwepo wako katikati ya watu, watu wanajisikia kubarikiwa.
In other words, your presence between people, people are continuing to be blessed.
Kama umefika mahali hawana chakula, unawapa chakula.
If you're going to a place and you give people food, where they don't have food, clothes, you give them clothes.
Umefika mahali hawana nguo, unawapa nguo. Umefika mahali hawana usafiri, unawapa usafiri.
Where they don't have transportation, you give them transportation.
Ndivyo Mungu anavyotaka uwe baraka.
That is how God wants you to be. He wants you to be a blessing.
Na lazima uwe baraka.
And it is a must that you must be a blessing.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen with the voice.